Naam, nipo na Christina Mwagala, msemaji wa TRA United. Tuna mengi ya kuzungumza kuhusiana na TRA, lakini pia mengi ya kimichezo tutamsikiliza hapa akiyazungumza. Mimi naitwa Kaina, nipo na Petro Mzigu nyuma ya kamera. Nikwambie kwamba PMBet na mchongo wa mjini, kisha kama unajisajili kama bado kupitia pmbet.co.tz. Tina, mambo vipi?
Habari. Salama kwema.
Za siku mbili tatu.
Mungu ni mwema kila wakati. Sijui wewe.
Hivi ile furaha ishaisha tayari, mlishamaliza kushangilia ile baada ya kichapo cha Singida Black Stars?
Furaha ipi hiyo? Ile ya 3-1 kama ya kaka mtu.
Hivi ilijirudia matokeo eh?
Ile imejirudia.
Kama Young Africa.
Kwa sababu kaka mtu alipigwa 3-1. Alafu kocha ni yule yule. Mdogo mtu naye kapigwa 3-1.
Ile furaha imekuwa ni Gamondi back to back.
Alafu kocha ni yule yule. Kwa sasa inaonekana mdogo mtu roho ilikuwa inamuuma, kwa nini hajafungwa 3-1 akiwa na Gamondi? Yaani kwa nini TRA hajamfunga mdogo mtu 3-1 kama kaka yake? Yaani maana alikuwa anaona wivu. Si unaona sasa hivi ametulia. Kwa hiyo karizika naye.
Ametulia, si alikuwa na majanga lakini
Kaka, dada, I mean kaka na mimi mdogo mtu tumefungwa. Burudani. Unajua timu isipofungwa na TRA huwa wanaumwa.
kwamba
Yaani timu zinazocheza ligi kuu hizi zisipofungwa na TRA huwa zinajisikia unyonge sana.
hivi mmembakisha nani ambaye hamjawahi kumfunga?
Simba.
Ni mnyama peke yake.
Peke yake, lakini zile walobaki wote tumewafunga.
Mlipishana pale kipindi kile amekufuata Tabora pale, majanga yakatokea mkajacheza.
Sasa ile ndio ilikuwa sala yake ya mwisho.
Kwamba
Yaani pale ilikuwa lazima afungwe.
kanusurika yani.
Yaani pale amenusurika. Yaani pale ilikuwa ni lazima afungwe.
Kwa baki kwenye list ya kufungwa na TRA ni mnyama tu peke yake.
Yake, lakini wengine wote washafungwa.
Na yeye mnamwahidi kwamba ataingia kwenye list.
Naye lazima ataingia. Si tunacheza wote, tupo kwenye ligi. Lazima atafungwa. Unadhani wanakwepa? Yaani unajua kukwepa kufungwa na TRA ni sawa sawa na kukwepa kifo. Kitu ambacho huwezi.
Kwamba kifo hakikwepeki na TRA hawakwepeki.
Hawakwepeki, yaani lazima ufungwe, lazima ufungwe tu, lazima.
Tina maneno hayo.
Lazima. Yaani lazima.
Maneno hayo Tina. Watu wanajipanga upya wakirudi wana kasi kali.
Wewe unafikiri hakuna watu wanaojipanga? Kwa namna ambavyo ligi yetu ilivyo na ushindani, unajua ligi yetu ina ushindani sana. Unaweza ukaona mpaka sasa hivi kuna ambao wamecheza mechi 10, 8, 9, 5, 4, unaelewa sijui. Kwa hiyo kwa namna ambavyo ushindani jinsi upo katika ligi yetu, mimi nakwambia usishangae yule aliyefunga mechi 10, yule ambaye ameshacheza mechi 10, labda aliokota okota pointi 2-3, shangaa akaja akapoteza. So unaelewa? Usije ukashangaa yule ambaye labda amecheza mechi 7 labda akashinda, mathalan kama sisi TRA katika mechi zetu 7 tumeshinda mechi 2, tumepoteza mechi
Hamjaanza na mwanzo mzuri.
tumefungwa 2, tumeshinda 2, tumesare mechi 3.
3 ya.
Unaelewa? Kwa sababu unaweza kushangaa tukiingia kwa ile spidi ile ya kumkanda Singida pale KMC Complex, unaweza kushangaa ikaendelea, yani kila anayekuja ni 3-1, 3-1, 3-1 mpaka tunakwenda.
Ya mwisho.
Afu nafikiri kama kutakuwa na break hivi. Si ndio?
Ndio.
Yaani hakutokuwa na break nyingine. Ina maana itakuwa ni back to back.
Ni kipigo cha kipigo.
Sasa wewe fikiria unapigwa kipigo cha back to back, back to back. Wewe unategemea utakuwa na hali gani?
Bwana wewe.
Unaweza kushangaa baki kama moja. Alafu ukiangalia unafungwa na nani?
Na sasa hivi
Unafungwa na TRA.
uliahidi kwamba hutavaa mawigi maana utakuwa hata kuchosha sana.
Yaani kuvaa mawigi navaa.
Unavaa sasa hivi.
Yaani navaa lakini sio kiivo. Si unaona nimetoa wigi nimesuka.
Sasa hivi unasuka nywele ya gharama.
Kwa sasa nikimaliza kusuka naingia tena kuvaa wigi, sawa? Na mawigi yangu ya sasa hivi yatakuwa ni classic. Yaani yale yenye class ya juu zaidi.
Human hair.
Yaani ya class zaidi. Sio kama nilikuwa navaa sio class, yale ni class. Ushanielewa? Yaani ni original, ni mazuri. Ila sasa nataka niongeze ile more. Ushanielewa? Yaani na add value. Yaani ya gharama zaidi ya pale. Kwa hiyo sasa hivi kwenye kichwa changu utanikuta nimesuka, utanikuta nimevaa wigi, utanikuta nime crochet, utanikuta kila aina ya mtindo kwenye kichwa changu utakikuta.
Sawa. Kodi yetu.
Maendeleo yetu. Ukinunua dai receipt na ukiuza toa receipt.
Tunaelekea kwenye mapumziko. Sasa hivi tupo kwenye mapumziko tena na tunaona kikosi, baadhi ya nyota wamesharudi kambini na wanaendelea na mazoezi, lakini tumeona juzi kwenye press kuelekea kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi pale visiwani Zanzibar, TRA United pia ni miongoni mwa timu ambazo zimeongezwa katika listi ya watu ambao watashiriki katika kuwania kombe lile. Hongereni sana kwa hilo, lakini pia mmejipangaje? Maana tunaona upinzani uliokuwepo, timu ambazo zinashiriki wengi wao si wageni kwenu.
Cha kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, lakini pia kubwa zaidi tunafurahi kuona kwamba tumekuwa sehemu ya timu ambayo inakwenda kushiriki michuano ya Kombe la Mapinduzi. Ujue michuano ya Kombe la Mapinduzi ni michuano mikubwa, ni michuano ambayo imeasisiwa na imetengeneza katika ile history katika nchi yetu ya Tanzania bara na Tanzania visiwani. Kwa hiyo unapokwenda kushiriki kwenye michuano mikubwa, michuano ambayo mimi ujue nimekuwa naifuatilia sana. Kila michuano lazima umuone Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Ali Hassan Mwinyi anakwenda kukabidhi kombe la Mapinduzi. Yaani baada ya leo kusherehekea sherehe za Mapinduzi ya Zanzibar, unakwenda sasa tarehe 13 inakuwa ni sherehe ya kwenda kukabidhiwa kombe, afu unakabidhiwa na Rais Mwinyi. Unajua ni kitu kikubwa sana eh? Kwa hiyo kwa misimu yote au kwa miaka yote tangia nipo kwenye mpira nimekuwa nikishuhudia hicho. Ndani ya nafsi yangu nilikuwa na wiwa, nilikuwa natamani, nasema natamani siku moja basi na timu yangu iende ikashiriki. Kwa hiyo kupitia TRA United Sports Club msimu huu sasa, ile ndoto yangu ama yale matamanio yangu ama ile kiu yangu imekenda kukatwa. Kwa maana tunakwenda kushiriki Kombe la Mapinduzi. Na lengo langu mimi ni kwenda kuchukua kombe la Mapinduzi, unanielewa sijui? Alafu sisi TRA tukabidhiwe kombe na Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Ali Hassan Mwinyi.
Ni timu
Yani hicho ndo nachokitaka.
ndoto yenu ni kupewa kombe na rais.
Yes, yani tukabidhiwe ile kombe kwa sababu naonaga Simba kashawahi.
Kuna wivu fulani huwaga unaupata.
Yani Simba kashawahi.
Ndio.
Azam kawahi, Singida kawahi, Young Africans kawahi.
Hawai. Young Africa.
Nakumbuka kama Suna na Mungo hivi kama sijakosea.
Nao waliwahi.
Yeah, nahisi yani no Mtibwa. Ushaelewa eh? Yeah, nakumbuka na wale pia walishakuchukua. Sasa kwa nini si TRA? Kama Azam amebeba mara nyingi, Singida, Simba, Yanga wamebeba, Mtibwa, unaelewa?
Mbeba nini?
Kwa nini si TRA tukashindwa? Kwa hiyo kile kitendo tu cha sisi kwenda kushiriki hii michuano tayari kombe tunalo.
Na ahadi yako ulisema kwamba msimu huu ndo msimu wenu kukusanya makombe yote ambayo watu walikuwa wanayang'ang'ania. Nyinyi ndo mmekuja kwa ajili ya kuchukua yale makombe. Mkianza na ligi kuu.
Una kombe ambalo sisi hatutokuwa nalo kwenye kabati letu ni kombe la ngao ya jamii, kwa sababu tayari ile ulishachezwa, si ndio?
Ni lipi? Basi.
Na kwa sababu sisi hatujashiriki. Lakini yalobaki tunaanzia na kombe la Mapinduzi, ligi kuu ya NBC Soka Tanzania, michuano ya CRDB Bank Federation. Alafu sasa kwa sababu tunakuwa mabingwa, kombe lile la nani kule lile la ngao ya jamii kwenda kuanza msimu mpya.
Kutana kimataifa.
Alafu naambia tukutaneni kwenye mkutano sasa kimataifa.
Wewe bwana Tina. Unataka kuniambia safari hii mnaanza na la Mapinduzi, mnarudi kwenye ligi?
Sisi kule hatuendi kucheza mechi alafu tunabeba mizigo tunarudi. Tena mimi nabeba na mimi nitaondoka na begi langu kubwa kwa sababu najua ninaenda kukaa tarehe 29 mpaka tarehe 13 tunaenda kula msosi Ikulu, tukitoka pale tunarudi tarehe 14 ndo tunaondoka tunarudi zetu bara, si ndio?
Si wako Masanza msimu ulioisha aliwahi kurudi.
Mimi sasa ndo nimekwambia mimi nabeba begi kubwa. Unadhani nitachukua kabegi kadogo dogo? Kama naenda kutalii narudi, mimi najua naenda kufanya kazi. Kwa hiyo nabeba ile begi langu kubwa, liko begi langu kubwa liko kama hapa. Kwa hiyo nabeba kila kitu.
Safari ya ukombe ama ya ubingwa inaanza kwenye hatua ya sasa hivi ambayo hatua ni ya makundi. Na kundi ambalo liopo miongoni mwa timu ambazo uko nazo, hasimu wako uko naye, umejipangaje? Umefurahi?
Mimi si hakuna simu ambaye tuko nayo. Unajua ukiangalia hata sikushtuka.
Haujashtuka ulivyoona draw imechezeshwa vile?
Mimi kwanza ndo nilifurahia. Sasa nilishtuka. Yaani kushtuka eti nimeona kwenye group moja tuko na nani hii? Na Young Africans. Hata sikushtuka. Mimi kwanza nilifurahi. Nilisema
Ulifurahi kukutana na Yanga?
kwa mara nyingine. Sasa ile ilikuwa tunakutana nao kwa Tabora. Sasa tunakutana nao kwa TRA.
Kwamba bado mna kujiamini kwenu kule kule kama ambavyo mlisha nao mara ya mwisho.
Kama kawaida, kwa sababu ukiangalia kundi letu yupo KVZ, yupo Young Africans, tupo TRA, si ndio? Ziko timu tatu. Na ukiangalia KVZ kashiriki sana michuano hii. Yanga naye kashiriki sana hii michuano. Ambaye hajawahi kushiriki michuano ya Kombe la Mapinduzi ni sisi TRA. Kwa hiyo kwenye lile kundi sisi ndo wageni, kwa sababu hatujawahi kushiriki hiyo michuano. Sasa ule ni ugeni kwa sababu hatujawahi kushiriki nini? Michuano ya Kombe la Mapinduzi. Ila tukija sasa kwenye uhalisia wa mpira, zile dakika 90 uwanjani, ukimuuliza Yanga atakwambia.
Nataka kuniambia mnaambia Young Africa kwamba pengine nyinyi mkaenda kuzizima ndoto za wana Yanga safari hii kwenye michuano ya Mapinduzi.
Hivi msimu uliopita nani alibeba kombe lile? Hebu nikumbushe. Ilikuwa Zanzibar, walikuwa Zanzibar, si ndio? Ndo walibebaga. Kwa hiyo sasa safari hii sisi TRA ndo tunalivusha kombe lile.
Mnarudisha bara.
Tunalileta huku bara.
Yanga.
Sasa unajua nikwambie kitu. Kwenye lile yako magrupu manne, si ndio? Yako magrupu matatu, si ndio? Kuna grupu A, B na C, si ndio? Kwenye yale magrupu yote hakuna asiyetaka lile kombe. Kila mtu analitaka lile kombe. Lakini kuna kulitaka alafu na kuna kulibeba. Yaani unajua unaweza ukawa yaani unataka kitu fulani lakini uwezo wa kukipata huna. Si unanielewa sijui? Si ndio? Sasa kwenye grupu zote, kwenye yale magrupu matatu, kila timu pale inatamani kuchukua Kombe la Mapinduzi. Lakini nani atakwenda kulichukua? Ni sisi TRA.
Nani unamtamani sana kukutana naye na sasa kwenye hatua ya fainali?
Kwenye hatua ya fainali.
Unamtamani kweli kweli, pengine huyu ni ndo nikutane naye ili nipate kombe kwa heshima.
Kwanza nawatoa huku. Hao kwenye kundi letu wanawatoa.
KVZ na Young Africa yani waoni kabisa fainali.
Tunawatoa.
Waoni fainali.
Wale ndo watakaoanza kwenye kundi letu sisi.
Wataanza kuaga.
Kwenye kundi letu sisi watakaoanza kuaga mashindano ni wale pale.
Nani unamuona fainali akiingia na TRA? Kama wewe unajiona fainali, umesema unajiona fainali.
Fainali. Kuingia
Kuna kundi la Azam ambaye yupo na Singida, lakini kuna kundi la Mnyama ambaye yupo na
hivi Simba kwenye kundi lake yupo nani na nani?
timu kutokea kule Zanzibar.
Hebu sogeza tuangalie. Simba, yaani nataka kujua lile grupu la Simba lile la yupo nani na nani.
Nataka uwapime.
Yaani nataka niwaangalie.
Ila kwa upande wake pengine naye umuoni au? Umuoni naye?
Subiri kwanza tuangalie hapa kwenye grupu. Umeona eh?
Unaangalia kama anatoboa au atoboi.
Naona kwenye grupu ile hapa. Kwenye grupu A kuna Mlandege na Singida, kuna Azam na URA, kuna Fufuni na Mwembe Makumbi.
Yes. Ndio.
Alafu kwenye grupu B hapa kuna Simba na Mwembe Makumbi.
Hizo mechi za mzunguko.
Za mzunguko. Okay, grupu ile hapa. Grupu A kuna Mlandege, kuna Azam, kuna Singida, kuna URA.
Yes.
Wakusanya kodi wenzetu hao.
Yeah. Group B,
Alafu grupu B kuna Simba, kuna Mwembe Makumbi, kuna Mwembe Makumbi City na Fufuni. Alafu grupu C Yanga, KVZ, TRA.
Group C ndo mpo nyinyi.
Kwa sasa nikiangalia kwenye kundi la hawa
Group A
kwenye grupu A ukiangalia hapa
ambayo yupo Simba.
sisi, alafu ukija ukiangalia hapa, mimi nataka fainali tukutane wakusanya mapato wote, URA ya Uganda na TRA ya Tanzania,
Group B kwamba asante.
kwa sababu hawa wote hawa
Azam, Singida, Simba, Young Africa.
hao wote warudi bara, alafu sasa wakusanya kodi. Wakusanya kodi wa Tanzania na wakusanya kodi wa Uganda, ndio tucheze fainali. Watoto baba mmoja, mama mbalimbali. Sisi baba yetu Yusufu Mwenda, wale kule nao pia wana baba yao. Kwa hiyo fainali, kitu ambacho nakitamani ni tucheze wakusanya kodi wenyewe, URA ya Uganda, TRA ya Tanzania, au TRA ya Tanzania na URA ya Uganda, ndo fainali.
Sawa bwana, mimi niseme tu shukrani sana.
Asante. Lolote bwana, sisi kesho ni mkesha wa Krismasi. Alhamisi ndo Krismasi yenyewe. Na sisi kama TRA United Sports Club tunawatakia Watanzania wote heri ya Christmas na mwaka mpya. Sisi baada ya kula Christmas tutaondoka, tutakwenda zetu Zanzibar siku ya tarehe 26.
Baada ya kwenda Zanzibar 27, 28 tunajiandaa 29. Tunaingia kuanza sasa kutafuta final, tukutane na URA ya Uganda. Hatutaki kukutana sijui final, sisi tukutane na Azam, sisi tukutane na Singida, sisi tukutane na Simba, sisi tukutane na Yanga, hatutaki. Hawa wote wanatakiwa watoke, wawai, warudi huku. Alafu sisi mamlaka, sawa? Mamlaka ya mapato Tanzania na mamlaka ya mapato Uganda ndio tucheze finali.
Shukrani.
Asante.